Wale wenye wametoka Kano pamoja na sijui ni wa area hii walikuja wakavunja hii wall na wakaanza kutupiga. Walitupiga, walikuwa wamebeba silaha hiyo ya panga, jembe na hiyo mawe. Sasa walipiga wengi wetu, lakini wawili walijeruhiwa vibaya sana. Kati ya hao mmoja sahii amekufa, hatujui huyu mwingine pia anaendelea kukufa. Saa hii tunauliza kwa sababu wanasema sisi ndio wabaya na sisi tuko hapa kwa sababu ya Mungu na tunafuata tu sheria ya Mungu na hata ya serikali pia tunafuata. Tuko hapa kuabudu, tuko hapa kufuata sheria, tuko hapa kulinda imani yetu. Kama tunafanyanga hivyo, huyu mwenye alikuwa amekufa, tukaenda tukaripoti, tukachukua death nini, burial permit, ni sisi ndio tulifanya hivyo. Kwani kwa nini hatukumzika hivyo?
Kata baba wa moto
Na huyu mwenye sasa amekufa baada ya kuwapiga, sisi wenyewe ndio tumewapigia wale simu wakuje. Kwa nini tunafanya hivyo?
Kwa hivyo
Tulifuata utaratibu ya serikali pamoja tena na nini, unajua haki ya binadamu inakuanga. Sisi hatuwezi zika mtu kama hatujajulisha nini yao, na tena lazima tufuate serikali sheria yao.
Leo baada ya kupata habari kwamba kuna kwa hii kanisa kuna watu ambao ni wagonjwa na wengine wako na majeruhi, tumekuja and we have managed to rescue 57 persons in this church ambao wengi wanachukuliwa hospitali waende wafanyiwe uchunguzi, alafu kesho ndio tutapanga the way forward. But so far hii mahali ambapo tuko itachungwa leo kwa ile mali ambayo iko hapa. And we have rescued wale ambao tulisikia ni wagonjwa na wengine wako na majeruhi, so wanaenda kufanyia uchunguzi, then the other action will be telling you tomorrow. Ningesema kwamba kuna watu wawili ambao wamepoteza maisha, lakini chanzo cha kupoteza maisha hatuwezi kusema sahihi because there will be postmortem. So tutangojea mpaka postmortem ifanywe ndio tujue nini kimefanya wakapoteza maisha.